Magonjwa hawezi kutulia, kazi haiwezi kutulia, ndoto mbaya haiwezi kutulia, umaskini haiwezi kutulia, lazima utukimbie. Kitu ni kimoja tu, sisi tukikubali kutii. Naamani kilichokuwa kinaleta shida kwake ni kiburi na cheo kikubwa. Mimi nina cheo kikubwa. Cheo kikubwa akimsumbui Mungu, maana yeye ndiye alimuumba, na huko kwenye kabila lao au kwenye ukoo wao au kwenye jiji lao, kwenye nchi yao ndio alimpa hivyo vyeo. Mungu hahusiki na vyeo vya Naamani. Pamoja Biblia inasema kwamba huyu aliweza kuwashindia Washami kwa mkono wake muda mrefu, lakini jamaa ana ukoma. Huu ukoma wa Naamani ili uondoke, ulitakiwa uondoke kwa kutii. Ipo nguvu katika utii. Kwa sababu utii hawezi kupokea chochote. Naamani anaambiwa sasa lazima aende Samaria. Barua ilipoandikwa tunaona walikuwa na sadaka mle, kwamba hii barua isiende mikono mitupu, iende na sadaka. Wakaweka na sadaka ikapelekwa. Kupelekwa tu, balaa likatokea. Mfalme alikuwa hamjui Mungu vizuri, lakini kulikuwepo na mtu mmoja anaitwa Elisha. Alikuwa nabii wa Mungu. Alikuwa nabii wa Mungu, naye alikuwa ameshapokea mikoba ya Elia zamani. Tayari mamlaka anaijua iliyokuwa inatenda kazi. Na ukitambua kwamba mfalme, nabii na huyu kuhani zamani ndio alikuwa anatembea na Roho Mtakatifu peke yake. Lakini huyu mfalme hana Roho Mtakatifu. Haongozi siku hizo, sijui alikuwa anawaza nini? Woga. Usiogope mpendwa, kama umeokoka usiogope uchawi, usiogope majini. Majini ni takataka ndogo katika ufalme wa Kristo. Ndio maana Mtume Yakobo anasema mapepo nao wanamjua Mungu na kutetemeka. Wanamjua. Kwa hiyo Naaman kilichotakiwa ni kwenda. Alipofika Naaman, kiburi chake, uzuri wake wa vyeo ndio ulikuwa unamponza. Akiona huku nyuma kuna timu kubwa inamuongoza, yani inamsindikiza kama inamlinda. Sema mimi mtu mkubwa mimi, yani nifike kule lazima aje huyu Elisha, atakuwa ni mtoto mdogo mdogo tu, lazima aje hapa. Lazima aje hapa. Anahitajika kupata maelekezo. Maelekezo ni ya muhimu. Maelekezo ni ya muhimu. Utii ni wa muhimu ili upate maelekezo yalete ukombozi kwenye maisha yako, yalete ukombozi kwenye familia yako, yalete ukombozi kwenye elimu ya watoto wako. Watoto mnaenda shuleni mnasoma, inahitajika utii ili kuwatii walimu wenu, muweze kupata elimu kutoka chini kwenda juu, mkiwa na Roho Mtakatifu ndani yenu. Pasipo hiyo haiwezekani. Naaman anafika hivi nyumbani pale, kumbe Elisha amepumzika ndani. Elisha akajua tu kazi ni moja, mimi najua ninachokifanya, natoa maelekezo ayafate. Akasema, he, nenda kamwambie hivi aende Yordani mara ngapi? 7. Sio kwenda tu na kurudi kwa Elisha nyumbani, aende tu na kurudi. Akifika Yordani avue nguo, sijui aanze kuoga. Yes, kanuni za kuoga lazima nikuvua nguo. Ndio ilitakiwa aende pale Yordani na aanze ya kwanza ajizamishe, chwa. Ya pili atoke, ya tatu atoke. Ndipo kanuni inasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Ukikataa kumwomba Baba kupe msaidizi mwingine, utakaa hivyo hivyo. Shetani atakuwa anakuletea ndoto mbaya, atakuwa anakuletea mateso, anakuletea vitu vya ajabu ajabu. Lakini moja tu nalolijua, kama utampenda Mungu, Roho Mtakatifu atafurika kwako. Utakuwa unaona hata ukikaa hivi mchana utasikia sauti ya Mungu. Sikiliza, Naaman ili apate kuponywa anaambiwa mara 7 Yordani. Ameanza kutoa sababu. Ile mito ya kwetu, Abana Farpari, mito ya Dameski sio mizuri kuliko hii mito ya kwetu. Bwana we, nenda kule Yordani wewe ni mara 7. Eti akakasirika. Kageuza na msafara wake wa farasi, anaanza kukimbia. Jamaa mmoja mwenye akili, sema mtu mmoja mwenye akili. Akasema hivi, Bwana wangu we, sio neno kubwa kama mtumishi huyu angekwambia ufanye jambo kubwa kuliko hili, je, usingelifanya? Akasema ningelifanya. Sasa mimi najiulizaga, sijui ni lipi kubwa angelifanya. Sijui, labda kuua, sijui. Baada ya kusema hivyo, jamaa akasema afadhali nirudi niende Yordani. Sasa uone nguvu ya utii inavyotenda kazi kwa mtu, inaleta ukombozi kwa Naamani mwenye ukoma, mwili umelika, ule utii tu umeenda kurudisha ngozi yake. Biblia inasema alipofika Yordani kwa ule utii, ameacha kujaji mito ya kwao, sijui ya Dameski ni mizuri, sijui ya Abana ni mzuri, Dameski mito ya kwao ni mizuri, amekubaliana na Yordani. Yaani umeambiwa lazima wewe usuhurie kwenye kipindi vyote, ndipo utabadilishwa ndani yako fikra, ndipo utakuwa mtu mzuri katika ufalme wa Mungu. Wewe unasema mimi nitaenda Jumatano hii na ile sitaenda kwa sababu nitakuwa nilienda sana, wamenionaona. Wakati leo hii kwenye ufalme wa giza kuna mtu aachi kwenda kuloga leo pale alipokusudia. Saizi unaposema Jumapili hii siendi mimi, tendo la utii mimi siendi, kuna mtu anasema jioni hii mimi nitaenda. Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, hakika mtaingia ufalme huu. Leo ngoja nikushuhudie, namaliza sasa hivi hapa kwenye neno, afu nikushuhudie uone. Hapa Naaman ilihitajika utii. Hivi unahitaji uwe mtu mzuri, unahitaji utoke hatua nyingi kwenda hatua nyingine, lazima ufuate maelekezo.
Amen.
Lazima utii maelekezo yanavyosema ili uweze kubadilishwa system yako. Mtume Paulo alipoenda Galatia ilimlazimu sana kuumia. Akasema mara ya pili aliporudi pale akasema, hivi ni nani aliyowaloga nyie? Nani aliwaloga nyie wa Galatia? Badala ya kuanza kwa mwili, kukamilishwa kwa mwili, mnaanza kutafakari kwa mwili, kwa mwili, kwa mwili. Mko mambo ya mwilini. Badala ya kuanza mambo yenu mkamilishwe katika roho, mnayangalia mambo ya mwili kupita kawaida. Mtume Paulo aligazibika kwenda kujibu barua hii kwa uchungu. Unajua, nimekuja ili nikwambie ufalme wa giza unatenda kazi, na ule ufalme wa giza unatumia kanuni hii niliyokuletea leo. Kanuni hii mwana wa Mungu usipoifuata, umekuja ni mgonjwa. Yeti unahitaji sijui mimi niwe ni mtu najua kusoma sana. Wamekwambia soma Biblia usomi. Soma vitabu vizuri, sikiliza nyimbo nzuri, ufati kusikiliza. Wewe kazi yako kusikiliza singeli, mikono juu, mwendo wa mateka. Shauri yako. Shauri yako. Lakini kama utafuata maelekezo ya makuhani wako, watumishi, wapendwa wenzako, ndio chama kimoja cha watakatifu wataoenda mbinguni, ambao wanapeana maarifa.
Amen.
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 Kanuni ya tatu, ya nne, niseme ya nne. Hii ni ya muhimu. Kufuata maelekezo. Naaman ili apate uponyaji ni yale maelekezo. Wapi? Yordani. Na ilitakiwa atoke pale aingie kwenye hatua za kwenda Yordani. Sio Yordani kiroho, niko hapa Yordani kiroho. Katika jina la Yesu niko Yordani kiroho leo. Ninaomba Yordani kiroho leo. Leo uko maonisha leo unajichovya Yordani kiroho. Hakuna kujichovya Yordani kiroho. Hapa ilihitajika achukue hatua za kwenda mtoni pale. Yaani kitendo cha kuchukua hatua za kwenda, achoke ama asichoke, lakini afike Yordani na ajizamishe ndani ya maji. Shwaba ya kwanza, ya pili, ya tatu, atoke ngawe mzima. Unapoambiwa fata kanuni, fata maelekezo. Hawa China hawa wametengeneza simu zetu hizi. Hata hii maiki ninayoitumia ina kitabu, yaani uisome eti hii maiki utaitumia hivi na hivi na hivi, ina grade hivi na hivi, maelekezo. Mungu amekwisha kupa neno lake hili hapa. Na zaidi ya hapo tu akaona haitoshi, akasema kwa sababu yeye ni roho na yupo mwingine upande wa B ni roho shetani, akasema wewe nataka nikupe roho wangu mtakatifu. Sasa ukikataa leo kwamba kufuata maelekezo Roho Mtakatifu anayoleta kupitia watumishi au Roho Mtakatifu uliopewa leo, kusikia kutoka kwenye Roho Mtakatifu akikuletea ujumbe ukaukataa, na Mungu anakukataa, anaja na wewe sema mara mbili, mara ya tatu wewe usikii, anakuacha. Ndivyo ilivyo hata mapepo huko. Mara pili nimesema ya kwanza usifanye hiki hapa, hiki usifanye, ufanye, unakifanya tu. Huyu hiki usikifanye, unakifanya tu, linakuacha.
Ndivyo alivyo. Acha nikwambie siri ya kule kidogo ilivyo. Yaani pepo kama mganga kienyeji, kama na pepo ambao wanasema nikutibia tu nisiue, nikianza kuua pepo wa uganga wanakimbia, yanabaki ya kuua tu. Ndio pale ikifika nikikwambia leo ulali, hulali, maana roho iliyoshika nafasi ni ya kuua. Na ukiwa wewe kama mtumishi, kazi yako ni laana, laana na kulaani na kulaani, na moyoni kwako ni laana, ni laana, limekuama Roho Mtakatifu, limeingia roho la laana na laani wengine. Lazima kutambua haya. Naamani alipozama mara ya saba ya mwisho, Biblia inasema ngozi yake ikarudi kuwa kama mtoto mchanga. Tunapotii nguvu ya ukombozi inatenda kazi kwenye maisha yetu, tunabadilishwa maisha yetu, tunapewa hali ya kurudi katika uzuri kutoka ubaya. Mimi nilikuwa mtu mbaya, nanuka madawa masaa 24, lakini Yesu Kristo baada ya kutii neno kutoka kwenye kinywa cha mchungaji mhubiri, yupo hata leo anakula ugali kama anavyokula ugali mimi leo. Nilisikia neno kutoka kwake, sikusikia kutoka kwa malaika eti alikuja akatua pale malaika. Nilisikia neno kutoka kwenye kinywa cha mchungaji mhubiri, nikalisikia, nikalitii, nikalifata. Na nilipolifata ndio leo niko hapa mbele yako na kuambia habari hizi. Baada ya kufuata maelekezo, tunaona Naamani ameponywa ugonjwa. Kina Petro walipokea samaki wengi mpaka wakaita na marafiki zao, njooni mchukue baraka hizi. Baada ya kutii maelekezo utapata baraka, utawashirikisha wengine, usiwe mchoyo. Yaani unapopata pesa yako mpendwa, nikwambie leo, yaani unapopata vitu vyako usipende kula peke yako. Kama kuna mtu yeyote, hata kama humjui jina, hata humjui kabila yake, hata sura yake, umemuona tu unasikia rohoni unashuhudiwa, huyu ana shida fulani, nimpe, mpe, mpe. Alianza kutoa Mungu au kuanza mwanadamu? Alianza Mungu, akamtoa Yesu akafa msalabani kwa ajili ya wewe uliyekuwa dhambi, ili upate kuwa huru. Kama sio Yesu, Mungu Baba kumtoa Yesu Kristo msalabani, mimi nisingekuwa hapa mbele yenu leo. Na mimi ningekuwa sina Mungu hata leo. Sijui ningekuwa na nani? Ningekuwa na ibilisi shetani. Amen. Tano, kanuni ya tano ya mwisho kwa siku ya leo hapa, na ndio naenda sasa kushuhudia tena. Hapa lazima kanuni ya kuamini ni ya msingi, kwa sababu imani inahitajika sana kwenye maisha yako. Imani inakufanya uweze kupata chochote unachokihitaji, kutoka kutokuwa na kitu kwenda kuwa na kitu. Imani maana yake nini? Na hapa ndipo penye msingi mkubwa. Mmeokolewa kwa njia ya imani, mmeokolewa kwa neema, njia ni imani. Hiyo neema ilikuja ndani yetu kwa kusikia. Tuachane na hao wengine wanaofundisha kwamba ile neema imekwisha kuja, kwamba imemaliza kila kitu. Tunaendelea kujichafua kama barua iliyoko ndani ya bahasha, kwamba bahasha litachafuka tu alafu barua ibaki kuendelea kukaa vile vile. Ni uongo na utapeli. Huyo ni mwalimu wa uongo, anampinga Kristo. Amen. Ipo nguvu kubwa tunapoamini. Tunamuona mtu mmoja anaitwa Yairo pamoja na ukuu wake wa sinagogi. Ukisoma katika Marko sura ya 5 mstari wa 22 pale juu, ukifika 25 habari za huyu jamaa zinakoma, zinaanza za mwanamke aliyotokwa damu. Unaenda kuzikuta 35 habari za Yairo kule chini. Biblia inasema Bwana Yairo alipoenda kumwangukia Yesu hivi akamwambia, nataka uje nyumbani umponye mtoto wangu. Alipofika Yesu alimwambia, amini tu utauona mkono wa Mungu, utauona utukufu wa Mungu kwa mtoto wako. Yairo alipofika karibia, wamefika karibia na nyumbani, wakaja watu wenye kuomboleza na kulia, kama wale wanaokatisha tamaa kila siku. Hili jambo umeliombea muda mrefu Bwana, hili sasa. Haya, kama tumeliombea muda mrefu, tufanye njia gani? Tufanyeje? Wako watu wa namna hiyo. Tufanyeje kama umeliombea muda mrefu? Haya, je, imeandikwa tukiomba kuna muda mrefu mliokeana na Mungu ni muda mrefu na ilikuwa mwisho wako ni pale. Lakini imeandikwa yoyote myaombayo katika sala mkiamini amekuwa ya kwenu. Uliandikiwa sala. Imani inahitaji subira. Imani inahitaji uvumilivu. Ombeni bila kukoma. Paulo anaporudi katika kanisa la Thesalonike anawaambia habari ya tatizo walilokutana nalo. Habari hizi zilikuwa sio Kwenda kwa kanisa. Kanisa lilikuwa limepoteza msingi, limeomba na lilipoomba likakata tamaa, likasema hili hapana, hapa basi tuache kuomba tena, mbona jambo hili halijajibiwa? Mtume Paulo akasema ni kuomba bila kukoma, na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu. Hata kama umeomba leo umepata uliokuwa unalihitaji, sio kuacha kuomba, endelea kuomba.
Amina.
Kama ulikuwa unamwombea fulani, umeona amefanikiwa tayari, alikuwa ni mgonjwa ameponywa, basi ombea na wengine wapo. Ulikuwa unaombea tatizo lako bado hujalitokea, endelea kuliombea.
Amina.
Amen.
Amen.
Ukitaka kujua jambo hili, nenda kafanya hivi kwa kuku. Kuku. Yule kuku yule. Yale mayai yaliyoharibika ameanza kulalia, chukua mayai yale mazuri toa. Mwekee yale mayai vinza pale uone kitakachotokea. Kuku yule atalalia, anaweza akafia pale kwenye mayai. Kwa nini? Anaamini mayai yake bado hayajafikia wakati wa kuanguliwa, ataendelea kulalia tu. Endelea kulalia tu. Endelea kulalia tu. Kumbe siku zishapita. Kwa nini tusijifunze hata kwa kuku? Tuige hata mifano mizuri ya kujichukua huko. Tuweze kuatamia mipango yetu kwa maombi. Kama ufalme wa giza kuna mipango wanaendelea nayo kuatamia mambo yao ili ile kazi iendelee kufanya kazi na mapepo yaendelee kufanya kazi. Kwa nini sisi wana wa Mungu tushindwe? Imani inahitaji uvumilivu, inahitaji sana kuwa na subira sana. Amina. Aya, ngoja nije kwenye kushuhudia. Nitatembea hapo utanielewa tu. Nitakuonyesha watu walivyo, yani watu wengi kibibilia walivyokuja, walivyopita pita, wakapita pita, wakapokea hizi baraka za Mungu. Jana nilikuwa nakushuhudia, nikasema kwamba nilifika sehemu moja nilipochimba dawa ya mwisho, dawa ya kwanza. Nilikuwa nimesema nenda kuoga mkosi, lakini niliomba dawa. Baada ya kuja kule nikakutana na mtemi, aliniambia habari za ndoto zangu. Akaniambia wewe unaotaka nyoka mkubwa. Mimi aliponiambia ni mganga nilimkatalia, baadaye alianza kuniambia habari ya ndoto zangu. Akaniambia wewe ni mganga wa kienyeji, nikamkatalia. Wewe ni mganga wa kienyeji, nikamkatalia. Tena nilipokuwa nimemwambia tena, mimi nilikuwa nawaza kumwambia tu anichanje madawa ya kunizindika mwili, kwa sababu nilikuwa natakiwa nitoke kule nirudi Morogoro, na Morogoro nako kuna wachawi. Nilimwambia Morogoro nako kuna wachawi. Kwa hiyo naomba madawa mimi nijichanje bwana nirudi Morogoro. Baadaye yule jamaa akaniambia uje nyumbani. Kwenda nyumbani kwake nimekutana na habari njema mpya. Sijui niite njema au habari mbaya. Mimi niseme mbaya ya kupotea. Hii sio habari njema ya ukombozi, ya kupotea. Nikakutana na habari ya kupotea. Akaniambia wewe ni mganga kienyeji. Nikamwambia mimi siwezi kuwa mganga kienyeji. Wewe ni mganga kienyeji. Nikamwambia mimi siwezi kuwa mganga kienyeji. Nilipomwambia mara ya tatu ya nne, akasema ha, wewe unaotaga ndoto unamuona nyoka mkubwa anatoa ziwa Tanganyika mpaka ziwa linatikisika. Nikamwambia eh. Wewe unaotaga simba mmoja nyuma na mbele hivi anatembea? Nikasema ndio. Akasema hao ndio watakao kusaidia kazi. Unaona tunapata nini? Maelekezo. Maelekezo yanakuja kwa sauti, kama kiziwi asingesikia. Ilihitajika mganga ajue ishara za viziwi kuniambia ile habari ndio nimuelewe. Sijui unanielewa? Ndio maana waandishi wa Biblia wamejitahidi sasa hivi wameandika Biblia za watu wale ambao kama vipofu, ambao vipofu, viziwi waweze kupata ujumbe wa Mungu. Kwenye Biblia ya hawa viziwi wanawekewa ishara za picha picha. Wanafuata kujua hii picha inaeleza kitu fulani. Vipofu wamepewa maandishi ya vidoti doti, wamefundishwa kwamba kidoti doti hii namba fulani, namba fulani, waweze kufikia kwenye kusoma Biblia, neno la Mungu. Kumbe neno la Mungu, ukombozi wetu uje ndani yetu, kuponywa chochote, kupokea chochote inahitaji kusikia. Amen. Inahitaji hayo mambo matano niliyoyasema hapo: kusikia, kufahamu, kutii, kufuata maelekezo, kuamini. Haya mambo ni ya muhimu. Ufalme ule pia unafuata hayo hayo. Hata tuanze hapa ili usikie. Yule jamaa aliponiambia wewe ni mganga kienyeji, mimi nikamwambia mimi siwezi kuwa mganga kienyeji. Aliponifunulia hizo ndoto nikakubali. Baada ya kukubali kilitokea nini? Ndipo akaniambia watakusaidia kazi ni hawa mapepo. Akaenda ndani akachukua unga wa sembe mweupe, akachukua shoka, jembe, panga, tukaenda korongoni, tukaelekea sehemu moja inaitwa Zedi, kama unaenda huko Tanganyika huko. Kufika kule akanipeleka kwenye korongo moja, tukaenda kukutana na mti mmoja unaitwa Kafungula, akanifundisha maombi. Ndipo maana nazungumzia kwa habari ya maelekezo ni ya muhimu. Kufuata maelekezo ni ya muhimu. Mara ya kwanza sikuanza kufanya chochote bila maelekezo.
Ndio maana Mungu ameteua watu waweze kutupa maelekezo. Uliokoka ulisikia kutoka kwenye kinywa cha mhubiri ili upate maelekezo, ndio maana uko hapa. Kama uko hapa sio mwisho wa kufuata maelekezo. Ili uwe hapo upate maelekezo na maelekezo, ili uweze kuwa mtu mzuri katika ufalme wa Mungu ni kutii maelekezo na kuyafuata. Ili uweze kuwa mshindi katika maisha yako na dunia hii unayotembea, lazima kufuata maelekezo. Kanuni hizo ni Mungu ameziweka. Kanuni hii inafanya kazi pande zote, pande ya Mungu na upande wa shetani. Shetani ana watumishi wake ndio waganga wa kienyeji, babu wa mila na hao wachawi. Nimesema babu wa mila, hao wazee wa mila na hao waganga, hao wachawi wanafanya kazi ya shetani. Upande wa Mungu wapo wengi, tunasikia kwa majina mbalimbali, wameitwa manabii, mitume, wachungaji, maaskofu, wapo wainjilisti, wapo walimu, wapo humo wametamkwa, tumewasikia humo. Amina. Na wanaendelea mpaka leo kufanya kazi ya utendaji ya huduma ya Mungu. Amen. Nini kinatakiwa kufanya sasa? Ni pale umuhimu wako, unasikia sauti gani? Sauti ya upotevu au sauti ya Mungu? Hapa tunamsikia, nikaanza kupewa taarifa za kwamba tutaenda kwenye ule mti. Tulipofika pale na ule unga, ninakabidhiwa ule unga. Ule unga nikakabidhiwa, nikaambiwa nitaangalia mashariki kwanza, nichukue mashariki, niangalie mti kutoka mashariki, niweke unga pale, niseme maombi haya Mungu na mizimu ya kwetu, naomba dawa hapa. Baada ya kumaliza mashariki, nikaenda kule kusini, naomba dawa hapa, Mungu na mizimu ya kwetu. Magharibi, Mungu na mizimu ya kwetu, naomba dawa hapa. Kaskazini, Mungu na mizimu, naomba Mungu na mizimu, naomba dawa hapa. Mungu na mizimu ya kwetu. Unaona inavyotamkwa, eh? Mungu na mizimu ya kwetu. Lakini wewe leo umemwamini Kristo, unatamka Baba, katika jina la Yesu ninaomba kitu fulani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio mamlaka uliopewa. Hakuna mamlaka nyingine uliyopewa kuu ya kutendea kazi kama jina la Yesu. Kule lazima ubebe mavumba na vitu kadhalika ndio utamke hayo, lakini huku unatamka yanatokea. Pale ninaenda naweka unga, nilipomaliza naanza kubandua yale magome, pa pa pa, likifunuka nachukua, likifunika sichukui. Nilipomaliza pale tukatoka tukaenda mlimani, akaniambia weka alama hapa, ukija utachukua dawa hapa kila utakapokuja kutoka mikoani hapa. Baada ya siku tukatoka pale tukaenda mlimani. Kufika mlimani palikuwa pagumu sana kuchimba na palikuwa na masharti mabaya. Akaniambia hapa masharti ni hivi, utakapoanza kuchimba mzizi hapa, alafu sasa cha kushangaza sio kwamba unauona huko hapa labda utasema nitauchimba huko hapa. Wewe hapo unajaribu sasa ni ukute hapa ama ni ukute kule ama ni ukute kule, ni wewe sasa kazi yako. Lakini masharti yalikuwa ni magumu sana. Hapa napochimba inatakiwa nikichimba, naposikia kupumua nachimba bila kupumua. Nikisikia kupumua nakuja huku mbali. Alafu jembe nimelitupa pale. Nikirudi ndio nachukua jembe naanza tena. Ti ti ti. Nakuja. Napumua. Ikawa hivyo. Baada ya kumaliza nikaambiwa nifumbe macho. Maelekezo lazima uyafate. Maelekezo ni kufumba macho, nilenge mzizi ulipo, nikate shoka moja, pa, na kuliacha pale niondoke, nikapumue, nirudi tena nikate upande wa pili kwa masharti tena vile vile. Pa, afu tena nikapumue ndio nije nitoe masharti ya maisha. Baada ya hapo akaniambia nivue nguo zote nibaki kama nilivyozaliwa tumboni kwa mama. Nikavua nguo, nikapanda juu ya mti. Mti huu dawa tulio tunachukua mti huu una mti mwingine umeotea kwa juu, wanasema ngulukizi kule juu. Nikaenda kule juu, akaniambia fumba macho, funga pumzi. Nikafunga. Kamata tawi, nikakamata. Funga macho. Nikafanya nivunje kwa mara moja, nikalivunja. Kawa, nikaliachia chini. Akaniambia umemaliza masharti. Lakini leo unaambiwa muamini Kristo utashinda hiyo vita unayopitia. Hautaki hata na kuokoka. Nasema na dini yangu. Hiyo dini yako. Dini yako unalishwa nyama. Dini yako unakandamizwa. Dini yako bado wanakuchezea. Dini yako haijakusaidia. Lakini dini ya kweli ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Hiyo ndio dini ya kweli. Masharti yale yalipoisha, nikachukua zile mizizi tukaenda nyumbani. Hapa naanza kuwa mganga bila kutaka. Kwa kutii tu maelekezo. Tayari pale nikaondoka, tukafika nyumbani, dawa zetu mbili, nikakangua ile ya mizizi, Nikaweka magome huku, mizizi nikakatakata, na ile miti tukakatakata tukaweka pale chini, tukachukua vizimba, akaleta mfuko mkubwa wenye vizimba. Napozungumzia vizimba ni kama vile ambavyo mtu hawezi kufanya mandazi bila amira, huwezi kumua mikate bila amira. Vizimba hivi vinatokana na wanyama mbalimbali, vizimba vya mifupa ya binadamu, yaiza vya wanyama na vitu vingine mbalimbali vinavyohusiana na wadudu vinachanganywa mle. Sija kufundisha uchawi na kushuhudia jinsi ambavyo Mungu amenitoa na amenileta ili nikutumikie leo. Hapo tukakaa chini, akaniambia hiki hapa kichwa cha chatu. Kachukua kidogo, ninaweka kipande kidogo, weka pembeni. Ananiambia hiki hapa ni kifupa cha msukule. Haya, kipande kidogo tia humu, kidogo weka pembeni, kitakuwa cha kwako. Huu hapa ni mfupa wa mzungu, chukua kidogo weka humu, mgoje weke humu. Huu hapa ni mfupa albino, chukua kidogo tatia, huu mwingine utaweka pembeni, utakuwa kwako. Hii hapa ni kamba ya mtu aliyejinyonga, chukua kidogo utaweka humu, hii nyingine utaweka, itakuwa ya kwako. Naanza bila masharti magumu, naona kazi rahisi na naanza kufanya kirahisi rahisi tu. Nikachukua nikaweka. Ili hapa ni fuvu la mbwa, tujue alikufaga na nini, tuliliokota. Tunaweka kidogo kipande kidogo, tunaweka kidogo, tunaweka pembeni cha kwangu. Hii hapa ni mfupa wa nyangumi. Kidogo tunaweka mle, kidogo tunaweka huko. Haya ni mafuta ya simba, dondosha kidogo, na huu ni sehemu ya jino au mfupa, weka kidogo, hiki kingine weka pembeni. Tunatengeneza nini? Kazi yote hii ili tuweze kutengeneza ule mzimu au mapepo yaanze kufanya kazi ndani yangu na nipate dawa za kuweza kutengeneza wengine na kuharibu wengine. Sikufundishwa na Mungu wala wazazi wangu walionizaa, bali nimeisikia kwa mmoja mtume wa shetani. Huyu ni mtume wa shetani huyu. Yule mtume wa shetani ametumwa kuja kupeleka habari mbaya kwa watu ili wateketee. Na hapo ilihitajika utii. Pasiko utii nisingeweza kufanya haya yote. Tayari nimeanza kuchanganya, kumaliza, nikaweka kwenye chungu kubwa, nikazipika uchi, nikazitwanga uchi, nikazichekecha uchi zile nyeusi, nikaambiwa kitambaa cheusi ndio zitakaa. Mambo ya giza yanaenda nyeusi nyeusi, mambo ya nuru yanaenda nyeupe nyeupe. Tukafunga mle. Kuzifunga mle, yale mengine yalikuwa majani majani na magome, nikaja nikayatwanga. Nilipoyatwanga nikamaliza, akaniambia chukua kidogo nyeupe, hiyo nyeupe inaitwa nsamba. Samba, eh? Nikachukua zile nsamba na ile nyeusi kidogo, alafu akaniambia utaenda mtoni, kwenye mto mkubwa na sufuria nyeupe. Sufuria nyeupe. Nikachukua ile dawa, tukaenda kwenye mto limoja likubwa inaitwa Lugonesi. Akaniambia utaangalia mashariki, ilikuwa mida, tulienda pale majira saa 12. Nikaenda katikati ya ile mto katikati kabisa, na dawa zangu bado sijaziweka kwenye maji na kasufuria. Alafu pale juu amebaki mganga mwingine pale juu pale, anatakiwa atege dawa, nije nivuke anichanje dawa alafu niende kule. Pale nikaingia mtoni, nikafika nikatafuta jabali pale katikati ya maji, maji ambayo yananifika humu. Nikachuchumaa, nikachota maji pap, nikiwa nimeangalia mashariki. Nikasema hivi, kama jua linavyotoka mashariki na linavyopanda kwenda magharibi, kama linavyopanda hivi, nyota yangu ipande. Kama haya maji yanavyoenda hivi, naanza kuoga dawa, nimenuia sasa, nasema Mungu na mizimu ya kwetu, nimekuja hapa kuoga hii dawa. Mikosi yote iende na haya maji yakawapate wengine huko chini. Hii mikosi iondoke iende ikawapate walioko huko chini, wachukue mikosi yangu mimi nipate nyota. Naanza kuoga pale, mabaya yote yaende na huu mto kama unavyoenda. Wale wanaoenda huko chini wanaooga, wanaokunywa, mikosi iwafuate wenyewe. Hapo kama kuna magonjwa yanawafuata, kama mikosi inawafuata. Ashukuriwe Mungu aliyekuokoa leo, kwamba umepewa neema. Unapopita njia panda, mikosi unaikanyaga. Unapita kwenye maji, kanyaga, takasa maji yako, takasa njia zako, takasa vyakula vyako, takasa mavazi yako, takasa kila ambacho unahitaji kukitumia kwa matumizi yako. Usiwe umelala, takasa. Nguo hizi unavaa, unajua alitengeneza nani? Viatu hivi umevaa, alitengeneza nani? Unaponunua mshukuru Mungu, mwambie Baba, umenipa viatu na vitakasa kwa damu ya Yesu, vikafae kwenye maisha yangu. Manuizo yote walionuia viwandani, walinuia wapi? Ni mtu alisema nitafanya biashara yangu kwa uchawi, naye ameuza kwa uchawi wake, kwisha habari yake.
Mtume Paulo alisema mkienda sokoni nunueni vyote, kisha mnapokuja kama mlipokea kwa shukurani, mlinunua kwa shukurani, takaseni kwa damu ya Yesu.
Amina.
Kula. Ndio maana mimi nakula kitimoto yangu vizuri.
Amen.
Nakula vizuri.
Amen.
Hata dhamiri yangu kama ikatai, kama inasema nyoka ni chakula, mimi nakula kama dhamiri yangu inaniruhusu, kwa sababu si dhamiri yangu. Natakasa. Na utasema da nyoka. Hey, hey. Kazi kweli. Sio wanakula watu. Vinyonga wanakula, wanakula vichura, kuna watu wanakula. Lakini sisi kwetu sio dhamiri zetu hazituruhusu kula hivyo vitu. Amen. Pale pale nikaomaliza kuoga. Nilipomaliza kuoga mtoni nikatoka nikachanjwa dawa. Pa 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 kwenye viungo vyote. Nilipomaliza kuchanjwa dawa kwenye viungo vyote nikaenda kulala. Ule tu nimefika kulala ndani mle. Usiku huo huo sauti ikaanza. Wale mapepo wa Kongo wakaanza kusema hivi, Watanzania ni washamba sana, wajui madawa. Unajua mti wa mpigo ni dawa kubwa sana. Ukichukua ile ukienda nayo ukitengeneza hivi ukiweka njia panda, watu wanavyoipitia ukienda ukachukua kwamba mwanamke ambaye hazai tumbo lake litapata mtoto. Hey, akasema hey. Umeona? Baada ya muda mfupi nikaanza kusikia labda anapata hapa kama kuna kitu kinatembea, kinatembea. Kitembea hapa nasikia hamu ya ubani. Nikichukua ubani tu, nikichoma tu, nasikia kikikikiki, pepo linapanda kikikikiki. Mapepo yale makisiba yakaanza kupanda. Nikikaa kwenye kiti nakaa kama bosi, yani simba ni mtemi, kaa hivi. Kaa hivi. Pepo ni roho. Kama unavyochukua remote nyumbani kwako na remote TV kule mbali, ndiye roho alivyo pepo. Pepo anakuja kuremote maisha ya mwili, ana remote mwili wako, tabia za mwili wako zinamwelekea yeye. Hapa mimi nilikuwa sina pepo la kupanda. Sasa hizi linapanda, linajaza mbavu, linanikaba kweli kweli mpaka najisikia vibaya. Lakini nikishakuja hapo juu najisikia umekaa pale, yani una uwezo mkubwa, yani nikikukamata naweza nikakurusha mbali, sio kawaida. Uwezo ninaokuwa limenipa kwa wakati ule. Ashukuriwe Mungu ambaye anatupa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu katika utendaji wake wa kazi. Ukimkataa Mungu utampokea roho wa shetani naye atakuongoza kukutesa. Ukimkubali Yesu unapokea Roho Mtakatifu. Ili uweze kuwa mshindi lazima katika hizi falme kuna vitendea kazi, Roho Mtakatifu. Kule kuna roho mchafu. Baada ya kutoka pale nimeshapata roho mchafu, tayari naanza kutoa dawa. Kishika udi, nikiwasha, nikizungusha, mapepo yanaanza kuja malwani, yanapanda. Sasa hebu twende uone kilichotokea. Maarifa yakaanza kupanda na kuongezeka. Maarifa yakaanza kuongezeka. Baada tu ya kutoka kuoga zile dawa, maarifa yamekwisha kuja tayari. Tayari hapo mtu anaposema anakuja kwangu, sasa anahitaji labda ni muharibie maisha. Mtu mmoja amekuja na wivu. Unajua mshirikina ni mtu mmoja mbaya mbaya tu. Mshirikina halipendi mwenzake aendelee. Naweza kumuona mwenzake amefanikiwa limenuna. Amenuna. Shirikina. Shirikina sio mpaka awe mchawi anayoshika mavumba. Mshirikina ni mtu yote anayenuna kwa ajili ya mwenzake, ampendi mwenzake. Huyo ni mshirikina, bonge la mchawi. Kama uko hapa leo, bora uiambie hiyo roho ikuache, mchawi mkubwa. Iambie niache, sikutaki. Yaani unaua kuliko unavyodhania. Mawazo mabaya. Sasa hapa mimi nikaanza kupanda. Mtu anasema anahitaji yule fulani asiendelee, aharibikiwe, kama ni kaduka kake kaishe. Nasema kaishe kaduka. Tufanyeje sasa? Mimi tayari sina connection zangu, naenda kwenye mtambo. Nauliza, tufanyeje hii dawa? Huyu piga mkosi huyu. Lile duka piga nuksi lile. Yaani wateja wakija pale wakuta linanuka tu. Naenda nachukua mavi ya mbwa. Umefuga mbwa nyumbani kwako, mbwa mzuri. Analinda nyumbani, sio shida kufuga mbwa na wala sio mbaya. Lakini unapotumia mavi ya mbwa na mtu akimavimavi, nachukua naenda natengeneza zile dawa. Naenda kwenye biashara ya mtu nasema wewe sio dawa tena, wala sio kimavimavi wala sio mavi ya mbwa. Naenda kwenye ile biashara nasema wewe ni jini la kimavimavi. Naenda naipiga pale kwenye biashara naitupa hapo ya mavi pa. Kuanzia leo mtu atakaye kuja kwenye ile biashara aone inanuka. Ghafla watu wanakuja pale, unaanza kusikia taarifa mtaani, jamaa anapunja kweli mzani wake. Anapunja kweli kwenye mzani. Watu wanapita wanaenda kwa jirani. Hii kwa jirani, hii kwa jirani. Kwa nini? Hawana Mungu hawa. Watu wenye hawana